Mechi ya leo ilikuwa kabambe. Wakati nakuja huku sikutegemea ningekuja kuangalia mpira wa kiwango hichi, niwe mkweli kabisa. Kwa kweli leo mmenifurahisha sana sana sana, sikutegemea, na muwe na moyo. Natoa ahadi kwamba kwa dhati kabisa huko nitakaporudi nitasema Bukombe kweli mnajua kuleta heka heka. Sasa jukumu la pili nililopewa ni kwenye hii taarifa kuna changamoto zilizungumziwa, kuna maombi yametolewa pamoja na afisa michezo, lakini vile vile na watu wa halmashauri yetu ya Bukombe. La kwanza lilikuwa ni ujenzi wa nyasi kwenye hichi kiwanja. Kwa niaba ya waziri naomba niseme kwamba tumekuwa tumelishughulikia hili swala na mheshimiwa mbunge wa jimbo lenu kwa muda mrefu sana, na kama Mheshimiwa Debi pamoja na DC watakuwa mashahidi wangu, tumeshaleta watu kutoka chuo cha Malya, wamekuja wamepima hapa na mchakato unaendelea. Nina imani tutakaporudi mwakani tutakuta nyasi nzuri na mambo yatakuwa safi kabisa. Changamoto ya pili imezungumziwa hapa ni upungufu wa wataalamu wa mfano. Hili jambo tumelipokea, lakini naomba nitoe rai kwa halmashauri kwamba kwa bahati nzuri kanda hii imebahatika kupata chuo cha maendeleo ya michezo pale Malya ambacho ndio kinatengeneza wataalamu wote kwenye masuala ya michezo. Hata mkiangalia afisa wetu wa michezo pamoja na wengine wote walianzia pale kabla hawajaenda chuo kikuu. Kwa hiyo naomba sana mjipange, mtapeleka pale, kama kuna shida nyingine mtatuwasilisha sisi wizarani, tutajaribu kuwasaidia. Jambo la tatu kwenye changamoto nimeliona ni ukosefu wa bajeti. Sasa hii ni changamoto ya kila mtu, lakini tunaipokea kwa sababu tunakwenda kwenye, sisi serikalini tunaita media review. Tutakwenda, tumepokea changamoto hii, mtakaporudi kule makao makuu nitawaeleza, tutaangalia namna ya kulitatua hili swala ili tuweze kuongeza bajeti hapa kidogo, na nyie masuala ya utamaduni na sanaa na michezo iweze kukua kwenye wilaya yenu. Baada ya kusema hayo machache, ningependa sasa kushukuru kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wale waandaaji wote wa tamasha hili. Ama kweli Doto Cup imefana mwaka huu. Ingawa ni mara yangu ya kwanza kuja, lakini naahidi kwamba nitaenda kumwambia waziri kile nilichokikuta huko ili mwaka kesho aje yeye mwenyewe binafsi kama alivyoahidi kuja mwaka huu. Baada ya kushukuru hiyo, ningependa kumshukuru sana Mheshimiwa Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, kwa kuanzisha mashindano haya mazuri yanayoleta wana Bukombe, mnakusanyika kwa pamoja, mnasherehekea kwa pamoja. Maana nimeambiwa mashindano haya yana timu 242 kutoka kata 17. Sasa ni jambo la kujivunia kama mnaweza mkaungana wote kwa pamoja na kufika hapa kwenye fainali na kuja kuona nani ni mshindi wa Doto Cup 2023. Niwashukuru sana kwa hilo. Naendelea kumshukuru Doto Biteko kwa kutuandalia mashindano haya na aendelee kuwa na moyo huu huu. Vile vile ningependa kuwashukuru mashabiki waliojitokeza leo, sio tu wale waliokuwa wanakwenda kwenye kamati ya ufundi kule nyuma, lakini tuwashukuru wote waliojitokeza leo na kwa kazi kubwa mliofanya. Vile vile tuwashukuru waamuzi na washika bendera wa leo, tunawashukuru sana kwa kazi nzuri mliofanya, na watu wote mliojumuika hapa kuja kuangalia fainali hii tunawashukuruni sana. Na mimi nafarijika sana kuja kuwa mmoja wa wale waliokuja kushuhudia mechi hii nzuri sana sana sana.